Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wapenzi wa chaneli ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa na masomo yetu. Leo tutazungumzia tatizo la kutoota au kusahau ndoto. Hizi alama au hali za namna hiyo zinakuwa zinaashiria nini? Kutoota, mathalan unaweza ukakaa mwezi mzima haujaota, au unaweza ukakaa nusu mwaka au mwaka mzima haujaota. Tatizo ni nini? Au time nyingine unaota lakini ukiamka umesahau ulichoota. Kwa hiyo leo tutaelezea nini tatizo. Lakini nakuomba kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ndugu yangu mtazamaji, kutoota au kusahau ndoto ni miongoni mwa dalili za kwamba unataka kuingizwa katika kazi mbaya kabisa, kazi ya kichawi. Ukijiona ndugu yangu hauoti au ukiota ukiamka umesahau, hiyo ni dalili mbaya ya kwamba unataka kuingizwa katika kazi mbaya kabisa, kazi ya kichawi. Kwa nini? Kwa sababu wachawi, ndugu yangu mtazamaji, wakitaka kumfanyia mtu ubaya, kwanza kabisa huzuia ndoto. Kwanza kabisa wanaanza kuzuia ndoto. Kwa sababu ndoto ni maono. Yani unapoota maana yake Mwenyezi Mungu anakuonesha kwamba kuna jambo jema au kuna jambo baya litakuja kukutokea. Kwa hivyo wao wanachokifanya ni kuzuia ndoto ili Mwenyezi Mungu ili usione kwamba kuna kitu kibaya unataka kufanyiwa na kuingizwa katika kazi mbaya kabisa ya kichawi. Kwa hiyo kutoota au kusahau ndoto ni miongoni mwa dalili za kutaka kufanyiwa ubaya na wachawi. Manake hapo ndipo sasa baada ya kuzuia ndoto au kukufanya ndoto zako usahau, hapo sasa ndipo wanapokupiga yale mapigo matakatifu sasa ya kichawi na moja kwa moja kukuingiza katika harakati na mipango ya kichawi. Kwa hivyo ukijiona una hali kama hizo, ndugu yangu, haraka sana jitibie. Kama unaweza jisomee mwenyewe ruqya ya kisheria, jisomee ruqya ya kisheria ili kumuomba Mwenyezi Mungu akukinge na hali kama hizo, usiingie katika kazi za kichawi. Ama kama wewe mwenyewe hauwezi kusoma Qur'ani, kujisomea ruqya ya kisheria, basi jitahidi kutafuta wataalamu, mashekhe, maustadhi, maimamu ambao wana utaalamu wa kazi hiyo, au unaweza ukatutafuta sisi kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0652 28 63 23. Tutakusaidia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na Allah, ndugu yangu mtazamaji, ndiye anayejua zaidi. Allah ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.